Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahimna in lam nafham wa dhakirna in nasina. Amma ba'd. Inshallah naendelea na darasa yetu, tuko katika tafsiri ya Qur'ani, tuko surati Yusuf, tunaondokea aya ya 101. Tulifikia hapo aya 101 surati Yusuf, tunaondokea aya 101. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi kad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadith ila akhir aya. Rabbi, e Mola. Nabii Yusuf katika dua zake na maneno yake hayo anamwelekea Mola wake, onyesha unyenyekevu. Allah alipomweka daraja, alimweka cheo chake, akapewa utume, akapewa falme, kuongoza watu si masahara, zamana ziko chini yake. Kwa hivyo lakini na yote anamshukuru Mwenyezi Mungu, hamkufuru. Akasema Rabbi Mola, kad ataitani, hakika umenipa minal mulki, ufalme. Maana baada ya utume aliopewa, lakini anakiri sasa, Rabbi pia umenipa ufalme mie. Wa allamtani, na ukanifundisha. Pia nashukuru ya Rabbi, umenifundisha, nilikuwa sijui. Wa allamtani, umenifundisha min ta'wili al-ahadithi, tafsiri za ndoto umenifundisha wewe ya Rabbi. Sijazijua tafsiri za ndoto kwa hodari wangu, kwa sababu mimi hodari, wewe ndio unanifundisha tafsiri za ndoto, ndoto hii maana yake nini, ndoto hii maana yake nini. Na ile ndio ilimuinua Yusuf, tafsiri ya ndoto ndio ikampeleka aka chini ya mfalme, kaa tena mpaka ile ndoto tu. Hata jela akatolewa kwa ndoto tu. Imeshindikana, kila mtu haijui, bila tokee kisa tushakisoma nyuma. Lakini akasema wa'allamtani, na umenifundisha mimi min ta'wili, kutokana na fasiri, ta'wili al-ahadith, tafsiri za matokeo ya ndoto zile zinazokuja usingizini, mtu akaota, ya Rabbi mimi nifundisha, najua ndoto hii maana yake nini, ndoto hii maana yake nini. Ikiwa haina maana, najua ndoto hii haina maana yote, iache tu. Sababu ndoto nyingine za usingizini tu na kwa hazina maana. Kuna ndoto nyingine zina maana na kwa ujumbe, na kwa mwingine mtu hujui, inakuwa ni ujumbe ule. Kwa hiyo umenifundisha Rabbi min ta'wili al-ahadithi. Alafu akasema fatira samawati, wewe Mwenyezi Mungu ndo muumbaji, fatira, wewe ndo muumbaji samawati wal ard, wewe ndo muumbaji wa mbingu na tawafani musliman, Mola nakuomba unifishe, unitoe duniani, uchukue roho yangu alikuwa Muislamu. Unyenyekevu huo, si unyenyekevu hali ya juu, anasema unifishe hali ya kuwa Muislamu. Wakati tunajua mitume daraja zao kubwa. Mitume Allah kishawachagua, kishawaamulia kwamba nyinyi mnaenda peponi tu, kawachagua, lakini bado anasema Mola nifishe Muislamu mie. Bado ana wasiwasi, Mola nifishe Muislamu mie. Amena wewe, hatuwezi kusema hivyo. Mtume anasema hivyo, na mtume hatumpati kwa daraja. Mimi na wewe tuna haki zaidi tukikaa tuseme Allahumma tawaffani musliman. Sisi tukikaa tuseme tawaffani musliman, kwa sababu Nabii Yusuf kasema Mola nifishe hali ya kuwa Muislamu, nifishe hali ya kuwa Muislamu. Japo kushapita daraja hiyo, kishapita daraja kwamba Muislamu cha Mungu, sijui na daraja zote kishazipita, iko daraja ya mwisho ya ucha Mungu. Mtume, utume ni daraja ya mwisho hii.
Na bado anarudi kwenye daraja ya chini, nifishe Muislamu. Alafu pia akaonyesha unyenyekevu tena akasema wa alhiqni, na unikutanishe, wa alhiqni, Mola nakuomba unikutanishe bisalihina, pamoja na watu wema, unikutanishe na mimi niwemo katika watu wema. Usinyenyekevu huo. Nabii Yusuf pia anasema na yeye awe katika watu wema. Mtume bora. Hiyo hata mimi na wewe hatujui tunaenda wapi. Mola niwe katika watu wema. Wewe unajijua, lakini sasa unyenyekevu na sisi tunafundishwa hapa. Mtume hajaona haya, hajaona tabu kumwambia Mola wake niweke katika watu wema. Mimi na wewe tunashinda, la sisi ndio zaidi tuseme Mola nikutanishe na watu wema. Kwa hiyo Nabii Yusuf aliomba dua hiyo, wa alhiqni, na uniambatanishe Mola, unikutanishe siku hiyo ya kufufuliwa waja, ukiwafufua waja wako, ukiwakushanya waja wako siku ya Kiyama, mimi nakuomba unikutanishe bisalihina, na watu wema. Na wakati katika watu wema mitume ndio wa mwanzo. Hamna mtu mwema kama mitume, wao ndio daraja ya mwanzo watu wema. Alafu yeye anaomba awe katika watu wema. Sisi wenyewe tukiomba nataka tuwe katika daraja za mitume watu wema. Yeye mwenyewe anasema na mimi naomba ni watu wema. Mimi na wewe hoye hai, hatuna lolote mimi na wewe. Tunasema Mola tukutanishe tu katika watu wema, Mola niingize katika watu wema. Tunastahili kusema na yeye anasema hivyo, na mimi ni katika watu wema. Kwa maana sote kunyenyekevu natakuwa sote kwa Mwenyezi Mungu tumuelekee hivyo. Ndio zaidi sisi, ndio zaidi zaidi. Mtume kaweza kusema hivyo, sisi tulikuwa tusiseme. Mola uniambatanishe na watu wema. Kwa Mwenyezi Mungu amkubalia dua yake. Nabii Yusuf kafa vile vile Muislamu, kafa mwema, kafa mtume yule wa Mwenyezi Mungu, kafa mwema, mtu mwema, kafa daraja yake kubwa hatuipati sie. Daraja ya mtume huwezi kuipata mtu yote, hata ufanyia mali vipi huwezi kupata daraja ya mtume. Lakini na yeye kaomba dua, aliomba dua pia, mtawaffani musliman wa alhiqni bisalihina, na Mola uniambatanishe unikutanishe pamoja na watu wema. Allah akatusimulia mbele akatuambia, dhalika min amba'il ghaibi, hizo ni habari za mambo ya ghaibu tunakupeni Muhammadi na umati wako. Mlikuwa hamzijui habari hizi kwamba nani hamjui habari hizi kwamba Nabii Yusuf kaomba dua gani, mtajuaje kama sijakusimulieni? Maisha ya Yusuf kaishi miaka hiyo, mtamjua sasa hivi Yusuf. Maisha hayo aliishi yeye, hakuna madishi wala TV, habari zake mtazipata wapi? Na hazikuandikwa, lakini Allah katueleza, tunazijua habari za Yusufu, mitume wa nyuma tunawajua, kwa sababu Allah anasema hayo ni mambo ya ghaibu, ndio mambo ya ghaibu hayo. Ambao mambo ya ghaibu hayo nuhihi, tunakufunulia wahi Muhammad, nuhihi, tunafunua wahi jambo hilo, ilaika, kwako. Ndio maana tunakufunulia wahi Muhammad, ujue mambo ya ghaibu tunakufunulia. Na sisi tunapata kujua, mtume wetu kafunuliwa yeye mwanzo, kashushwa Qurani, na sisi baadaye katusomea, ndio hii tunaendelea nayo, na sisi tushajua habari za ghaibu, tunazijua kwamba mtume Nabii Yusufu aliomba dua hii na kisa chake kilichukua hiki, alikuwa hivi, tumepata kujua kwa sababu ya wahi umeletwa, lakini tusingelijua habari zake si Yusuf. Ndio maana Allah anamkumbushia mtume wake, anaambia wama kunta ladaihim, yani wewe Muhammad hukuwa kwa wao ati wama kunta, hukuwa wewe ladaihim, kwa wao, yani wewe katika zama zile za Nabii Yusuf, wakati wa Nabii Yusuf, kwani ulikuwa nao wewe Muhammad? Hukuwa wewe katika wakati huo ati kwa sababu labda watu habari zake unazijua Yusuf, kwani ulikuwepo Muhammad wakati huo? Ulikuwa huko, lakini umezijua yeye, tunakufunulia sisi. Wama kunta, lakini hukuwa wewe, hukuwa Muhammad ladaihim, kwa wao, kama unaishi nao, mko pamoja na Yusufu na watu wake na ule mfalme, ulikuwa hupo. Au wale watoto wake na mzee Yakubu na wale wanawe, ulikuwa hupo pamoja na Yusufu katika ile family, ulikuwa hupo wewe katika family ile. Tena hasa pale idh ajmau, pale walipokubaliana. Idh ajmau, ulikuwepo wewe pale walipokubaliana. Nani walipokubaliana? Wale watoto wa mzee Yakubu, kaka zake Yusufu 11 wale, msisahau Yusuf ana kaka zake 11, wamekaa pahali wakakubaliana, sio? Wamekaa machimbo wakakubaliana nini wafanye.
Ule ubaya wao. Na Allah anakumbusha hapa, anamalizia kisa, anakumbusha wama kunta ladaihim, hukuwa wewe mbele yao kwa wao, idh ajma'u, walipokuwa wanakubaliana amrahum, walipokuwa wanakubaliana nini? Jambo lao lile la shura waliokaa wenyewe wakakubaliana, nini tufanye Yusuf, tumfanyie nini ili duniani asiwepo, tumuondoshe duniani, tumuue. Ulikuwa hupo, Ulikuwa hupo kwa wao Muhammad, wewe ulikuwa hupo, habari hizi huzijui, lakini tunakusimulia sisi. Kwa hivyo walipokubaliana amrahum, jambo lao hilo walipokubaliana, wahum yamkuruna, na hali walikuwa makubaliano hayo walikuwa wanafanya hila hapo, wanafanya vitimbi kusa kumfanyia ndugu yao Yusufu, walikuwa wakifanya vitimbi, na tumeona vitimbi vile, tushaviona kisa mwanzo kishazungumzwa kwamba vitimbi walivyofanya, wamemchukua ndugu yao wakaenda wakamtia kisimani, wakamtia kwenye kisima ili lengo afe, lakini Allah kwa hakutaka jambo lake, Mwenyezi Mungu kwa hakutaka, hawezi kufa mtu bila amri ya Allah. Mwenyezi Mungu kajala kila asbabu, yeye ndio musabbibal asbab, Ya musabbibal asbab, nasema ya musabbibal asbab. Mwenyezi Mungu kajalia sababu kwamba Yusuf atoke kisimani. Allah akaendelea kusema wama aktharu nasi, hawakuwa watu wengi. Wama aktharu nasi, sio watu wengi. Walau harasta, hata kama utafanya pupa Muhammad, lakini sio watu wengi. Hata kama utafanya pupa, sio wengi. Bimuuminina, wenye kuamini. Bimuuminina imewekwa mwisho, ilikuwa ma aktharu nasi bimuuminina walau harasta, ilikuwa hivyo. Muhammad hata kufanya pupa, watu wengi si wengi wenye kuamini, kwamba kufanya pupa watu wote waslimu, watu wote umati wako waslimu, si wengi wataslimu kiasi, lakini wengine utashindwa kwamba waslimu, utowaweza wewe kwamba waslimu, watabakia vile makafiri. Hata ukifanya pupa vipi, kuna watu washaandikiwa makafiri tu, wanaoslimu nadra moja moja, Allah akampa hidayah, wanaslimu wapo, lakini si wote watakaoslimu. Kwa hivyo wama aktharu nasi, hawakuwa wengi, bimuuminina, wenye kuamini. Walau harasta, kipita hivyo utapata tafsiri nyepesi, kama sio itakuzonga hiyo, itakuzonga, itakutia mitama ikuangushe, utakuwa tafsiri hapo hujui. Lakini Qur'ani na nini hiyo imewekwa kimwagio, ibi muumini kimewekwa mwisho, sababu ipate vimwagio vile, ipate angalau isomeke. Qur'ani imekuja kwa ufasaha. Kwa hiyo wala wama aktharu nasi, japo hawatakuwa wengi, sio wengi wenye kuamini. Walau harasta, au lau hata kama we Muhammad harasta, utafanya pupa, sababu harasa fanya pupa, harasa yahrisu, kufanya mtu pupa. Walau harasta, hata kama utafanya pupa, lakini sio wengi wenye kuamini. Wama tasaluhum alayhi min ajri, na pia usiwaombe alaihi, juu ya hilo jambo la kulingania, usije ukawaomba min ajrin, kutokana na ujira wote. Muhammad, unapolingania usitake ujira. Ndio maana Mtume kuona hakushanyi pesa ya kumlingania, akasema jamani, mimi nalingania, nafanya kazi, nafanya kazi kutakucha, nchangieni. Asemi kwa Mtume, asemi wachangiwe. Kwa Mtume anaishi mazingira mzungu, mkamwekea mwenye riski zake, na ile ngawira ikipatikana vitani, ngawira basi. Aje mtu sahaba mwenyewe, sahaba mgaie kitu Mtume basi, lakini Mtume akaye akaomba. Na yeye maskini hivyo hivyo, lakini akaye akaomba yeye, akija huyu kampa mambo anaenda mzungu mwenyewe ana siri yake, huyu akamgaia hichi. Na kwa hivyo anaomba usiombe. Ndio maana hapa kakatazwa, ma tasaluhum, usiwaombe alaihi, juu yake, min ajri, usiombe ujira. Muhammad, hapana kuomba ujira. Ukawa sababu na sababu ya kulingania Uislamu, sababu ya kwamba amekupa utume upeleke Uislamu mbele na wewe ndio kiongozi, ukasema ndo umo upatie nini zako. Hapana, usiombe ujira wote. In huwa, hakuwa hii Qur'ani au haya mawaidha au huu ukumbusho, haikuwa hii Qur'ani illa dhikru. Tupite huwa Qur'ani, in huwa, haikuwa hii Qur'ani illa dhikrun, madhali dhikru ishatajwa mbele, isipokuwa Qur'ani ni ukumbusho tu. Kwa hivyo wakumbushe watu. In huwa ila dhikrun, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni ukumbusho, lilalamina, kwa viumbe, lilalamina, kwa viumbe.
Haikuwa isipokuwa ukumbusho kwa viumbe. Wakaayin min ayatin, basi katika miujiza mingapi mingapi, au katika dalili ngapi ngapi. Tupite ayatin, dalili. Wakaayin min ayatin, dalili ngapi? Mwenyezi Mungu anauliza. Wakaayin, ngapi, min ayatin, katika dalili Muhammad, kuna dalili ngapi? Fi samawati, za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Dalili ngapi zipo? Fi samawati, mbinguni. Tukiangalia mbingu tu kuna dalili ngapi za kuonyesha Mungu yupo? Chungu mzima za kuonyesha kwamba Mungu yupo. Dalili ngapi mbinguni? Wal ardhi, wachila bali mbinguni na ardhini, dalili ngapi zipo katika mbingu na ardhi? Dalili chungu mzima. Hao makafiri hawataki tukusilimu wenyewe, wanazijua dalili zote. Sasa kuna mambo anajua haya binadamu hakuwafanya yeye, hana uwezo binadamu kuyafanya, ha yupo aliyofanya, lakini hawataki tukusilimu. Ndio Allah anauliza wakaayin min ayatin, dalili ngapi au alama ngapi, fi samawati wal ardhi, katika mbingu na ardhi. Alama hizo yamuruna, wanazipita, alaiha, juu yake. Hao waliokuwa sio Islam makafiri, sio wanazipita washirikina, alama wanaziona kwenye mbingu, sio wanapita japo kwa chini ya ardhi. Ilikuwa zama hizo ilikuwa wanapita chini, lakini wanaona juu, wanazipita chini chini, lakini juu wanaona ndo wanapita ile alama ile ile. Sasa hivi tumepata nini zaidi, tunaenda sasa huko. Unaona huko juu watu wanaenda sasa. Zamani walikuwa wanapita chini, tunaangalia juu ili wanazipita na wao. Alafu wal ardhi, na vile vile alama katika ardhi. Katika ardhi kuna alama chungu zinazoonyesha Mungu mweza. Hii milima tu tayari ishatosheleza kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza na Mwenyezi Mungu yupo. Hii milima tu. Na wazungu wenyewe wanakubali, wanasema milima hii isije ikakatwa, milima isitolewe bila amri ya mataifa. Hujajua kuna kitu gani hapo? Hii milima hii si ruhusa kuivunja hii mpaka mataifa upewe kibali hivyo, hata kama iko nchini mwako. Kule Arabuni kuna milima mikubwa mikubwa, lakini wakitaka kuivunja akupeleke mataifa waje wenyewe wazungu waangalie, waseme huu vunja, huu usivunje. Sasa nao inaweza kujivunjia tu kwa sababu uko kwenu. Wamezuia milima yote mpaka Kilimanjaro humo. Hapana ruksa kuja kuvunja, hapana ruhusa kufanya lolote. Ndio maana inashughulikiwa, ndio maana inalipwa. Milima yote duniani inalipwa. Kilimanjaro wanalipa mataifa ule, mnalipwa nyie pesa kama ulikuwa hujui. Kwa nini sasa ikawa hivyo milima wanailipa wao wazungu? Mataifa kimataifa, milima wameita kimataifa imo. Hata kama iko chini mwao wanasema hii milki ya mataifa, sio milki ya nchini mwako. Ukivunja utuambie sisi mlima upo unataka kuvunja. Sasa naona hizi zote ni alama za kuonyesha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ile milima pekee yake ni alama za kuonyesha nini? Utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mlima ndio unaika dunia. Dunia hii tunaishi kwa sababu ya milima. Kama si milima hii dunia yote inapotea. Also tujue hiyo kama si milima inapotea yote hii dunia. Yote hii kama si milima, una dharau kupita, una kama mlima una maana umekaa. Ukiondosha milima dunia yote ina maji. Na wewe tafuta mauti uangamie basi. Ukiondosha milima na wewe umeangamia. Ndio maana wazungu wasema hii iko chini ya mataifa, sio tukaangamia sote hapa. Unaona? Kwa hivyo hiyo ndio hali. Kwa hivyo lakini Allah hapa tunarejea kwenye netu, anasema alama ngapi utakuta waliokuwa Waislamu yamuruna alaiha, yamuruna alaiha, wanazipita hizo alama juu yake. Sasa hivi mpaka angani kwa wanapita, wanazidi kuona alama chungu mzima, wanaenda kwenye miezi, wanaenda kwenye masayari chungu mzima, wanaenda kwa wanakaa miezi chungu mzima wanakaa. Wengine wanaenda kufanya harusi juu huko, maana imekuwa mpaka kwa harusi hakutoshi chini. Wanaenda kufanya juu harusi, mtu na pesa zake anaenda kufanya harusi juu huko. Makafiri kwa wao kila jambo nataka nini. Kwa hivyo alama ngapi yamuruna alaiha, wanazipita hao juu yake alama hizo. Wahum, na wao, anha, kutokana hizo alama, kutokana hizo alama, mu'riduna, wazipuuza. Lakini washajua kwamba haya hapa uwezo wa Mungu, tupuuze, tuje tukashtua hawa, tutasema Mungu yupo, haina tuachie. Lakini wanajua kwamba hizi alama za Mungu, lakini tuwasomeshe hivi watoto wetu kwamba hakuna Mungu. Hizi ni alama kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo, wanazijua sasa. Lakini ndio maana Allah akasema wahumu mu'riduna, lakini hali ya kuwa wanapuuza, si kama hawajui. Mu'riduna sio kwamba la ya'lamuna, wanapuuza tu, lakini wanajua hizi alama hizi za kuonyesha uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yu'minu aktharuhum, hawaamini wengi wao, billahi, Mwenyezi Mungu, wengi wao hawamwamini Allah. Watu wengi ndio katika washirikina, washirikina wako wengi duniani, washirikina wengi hawaamini Allah washirikina, ila isipokuwa wahum mushrikuna, hao waliokuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanafanya shirki basi.
Afaaminu, je wanaaminisha? Mwenyezi Mungu anauliza, afaaminu, je wanajiaminisha? Tunamalizia ya mwisho hii tafsiri, natosha. Afaaminu, je wanajiaminisha, antaatiyahum, kuja kuwafika wao, ghashiyatum, kile kitakachowafunika ndo balaa ile. Wao wanaaminisha kuja kuwafika balaa kubwa ambalo litawafunika, balaa kubwa au msiba mkubwa. Unaweza kusema kama hal ataka hadisu al-ghashiya, imekuja kule kwenye sura ndogo ndogo, al-ghashiya ndio kama kumekuja ghashiyatun, msiba uliokuwa mkubwa, min adhabillahi, msiba wenyewe uliokuwa mkubwa ni kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Anaaminisha hawa kwamba Mwenyezi Mungu hatuwaletea adhabu, wanaaminisha. Au taatiyahum saatu, au wanaaminisha kwamba kitakuja kuwajia kiyama hawa, kule kuwajia kiyama wanaaminisha, lakini kupo kiyama inaweza kuja timu yote. Tena kiyama Allah akasema kuja kwake baghtatan, Mwenyezi Mungu akatilia mkazo kiyama inakuja hafla. Watu wengine wako masokoni wanunua vitu, inakuja hafla kiyama. Lakini baada ya kuanzisha kuja zile ishara zake na alama zake, Mtume katueleza itakuja alama hizi hizi hizi, na nyingine shazahiri bado nyingine alama kubwa kubwa zimebaki, alama kubwa ndogo ndogo zile Mtume aliyosema za kiyama zote tayari zimebaki alama kubwa tu, alama kubwa fikiri tunajua. Kwa hivyo kiyama itakuja baghtatan, itakuja kiyama hafla, wa hum la yash'uruna. Allah akamalizia kusema kiyama yenyewe kikija hafla, kikitakapokuja, wa hum, na wao, la yash'uruna, watakuwa hawajui, La yash'uruna, hawana habari. Ndio ile sha'ara yash'uru, kuhisi, yani kujua kitu. Watakuwa la yash'uruna, hawana habari wao kwamba kiyama hicho kwamba tayari kitakuja, wao hawana habari, watashtukizia tu kwamba tayari kiyama kimekuja. Kwa maana watu wafanye mazuri, watende kwa mema, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mzuri. Wallahu a'lam.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.